Dadas imedhaminiwa na maji ya Kilimanjaro.
Maji ya kunywa ya Kilimanjaro, maji ya kuaminika kila siku.
Ni Jumatano, tunasema Family Wednesday. Karibu sana mtazamaji wa EastAfricaTV. Siku yako imeanzaje? Umeamkaje? Uko wapi? Uko poa? Dadas kwa hewa sasa hivi unatutizama wapi? Kama hauko karibu na TV yako, definitely utakuwa unaangalia kupitia YouTube channel yetu ya EastAfricaTV. Usisahau kusubscribe, lakini pia kuwaambia na wengine jamani, kama unataka kuangalia kipindi cha Dadas saa 5 alafu hauko karibu na TV, uko sijui shamba, sijui uko wapi, basi wewe nenda YouTube andika EastAfricaTV. Lakini vile vile nenda Facebook pale andika EastAfricaTV. Usisahau kulike page yetu, huwa tunasoma maoni mengi sana. Watu wetu wa Facebook tunawakubali sana, mko vizuri. Lakini vile vile Instagram @EastAfricaTV, umefollow? Muhimu basi follow ili usipitwe. Humu ndani leo siko peke yangu, kama kawaida niko na dada zangu, ndugu zangu wenyewe kabisa, Boke, Mwanne na Mae. Mimi naitwa Najma. Jamani, salama.
Hey!
Sawa kada,
Salama.
Hai, hivi Mae toka jana nakuona na hizo nywele.
tujambo.
Kwani zinakushtua?
Nimesifiwa.
Umesifiwa?
Nimesifiwa mara nyingi sana mama.
Nani kakusifia?
Wengi sana wamenisifia. Kwa hiyo nikaona bora ni
Wa kwanza mimi hapa,
Nitajie, naomba nitajie watatu.
wa kwanza Mwanne, wa pili Eric, wa tatu Jacobo, wa nne
wa kwanza mimi Mariam Kitosi.
Unawasingizia.
Lucy, yes, Mariam Kitosi.
Namsaidia
Alikwambiaje Mariam Kitosi?
Umependeza sana. Kwa hiyo toka ile
Kuna jambo hapo.
na alikuwa anajua nywele zake Mariam Kitosi.
Umependeza nywele. Wait.
ni zangu.
Wait. Wait. Umependeza wewe as in umependeza Mae kasura kako au umependeza nywele?
Hapo sasa sija kusupport
Sasa hapo ndo si
Manake
nywele, alikuwa anajua.
Waulize.
mimi I look at your face, I think your face is very pretty, yeah?
lakini sio nywele.
Kasura kako kazuri kweli, lakini hizo nywele sasa mimi
Sasa hapo Boke unampa mtu kazi
unajua ile tamthilia ilikuwa inaonyeshaga ITV ile zamani, ile inaitwa Monkey.
Nini? Mamushka.
Monkey.
Monkey ya wale wanani Jumapili.
ile, ikisha kipindi cha watoto kikiisha tu hicho inaingia
Inaitwa Monkey ile.
Inaonyeshwa Jumapili mpaka wengine waendi kanisani kwa
baada ya kipindi cha watoto tu
Monkey.
Mimi sijawahi kuiona ina
Monkey alikuwa na nywele ziko hivi. Da, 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 da.
ndo kama hivi.
Yes, something like that.
Ila nimependeza kidogo.
Your face
ila yule manki
Haya jamani,
looks really nice.
ile kile kisura cha yule manki Boke.
basi ndugu yangu basi. Haya.
Asemi sura ya Mae nzuri sana.
Lakini tuko poa jamani, tuko salama.
Tuko poa.
Alhamdulillah, tunaendelea kupumua bila ushuru.
Haya, kwa udhamini mkubwa kabisa sisi tuna shida gani? Kilimanjaro, maji ya Kilimanjaro yanatufanya tunaongea bila kumezameza mate.
Lazima useme pure drinking water.
Pure drinking water, maji ya kuaminika kila siku, yanatufanya tunazungumza vizuri bila kukwama huku sijui kwa sababu tunakunywa maji ya Kilimanjaro.
Ah, yes. Oh yeah. Oh yeah.
Tunaenda mapumziko, alafu tunarudi tunaanza na soga ya kwanza kama ilivyo kawaida yetu.
Oh yeah.
Haya, kabla hatujaanza na soga ya kwanza, nikukumbushe tu mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management anakukaribisha sana sana sana, na mimi kama binti yake na kusisitiza ndugu yangu, nenda kachukue form pale mwezi wa 12, mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu unaingia chuo unajiunga. Kuna kozi nyingi kama IT, Business Administration, Procurement and Supply, mambo ya front office and hotel management, lakini vile vile kuna ofa jamani ya kozi fupi kama computer application, electrical installation. Unataka ulinzi nyumbani kwako, CCTV camera ni mambo ya msingi ya kujifunza. Namba za simu ili utoke ukiwa na ueledi mkubwa, uweze kujiajiri, kuajiriwa kokote pale, alafu pia uweze kujiendeleza zaidi. Namba ni 0715 075840 au 0754 864361. Tunasema KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.
Everyone down.
Soga yetu ya kwanza leo ikiwa ni Jumatano ya familia, mambo ya malezi, imemhusisha mwigizaji Monalisa, lakini alicomment kwenye mtandao wake wa Instagram. Kuna mtu alikuja kucomment kwenye page ya mtoto wake yule Sonia anaitwa Sonia. Aliposti picha Sonia, ilikuwa ni birthday yake, mamake alimsurprise, akaposti picha iko na Uncle Ben, Ben Pol, akiwa amemkumbatia pale akimshukuru kwa kuja kwenye siku yake ya kuzaliwa. Alipopost, mtu katoka alipotoka huko kaja kucomment pale, kakurupuka kachafya.
Kakurupuka.
Mnaanzaga tu hivyo hivyo, lakini baadaye utasikia wa Uncle Ben aliniita studio sijui na nini na nini, watoto bwana, sijui na kama kuna kama kadongo fulani akapiga pale afu kama kumchafua mtoto. Monalisa akatoka huko kuja kumjibu kwamba siku nyingine kabla hujajibu fikiria, usikurupuke tu kujibu. Afu akamtia kwanza na neno moja matata, sitaki hata kulisema, ilimuuma kama mzazi, hakupenda yale maoni ya huyo mtu. Sasa tunauliza hapa, Ukiwa kama mlezi au mzazi, unasimama vipi kumlinda mwanao asidharaulike au kutolewa maneno mabaya?
Yaani nitasimama katika kila idara kuhakikisha kwamba mtoto wangu hawezi kudhalilika akawa mnyonge wakati mama yake mimi nipo.
Mama Fahad mwenyewe. Ndiyo.
Kuna siku moja nilikuwa nimelala sebuleni kwangu. Sijalala usingizi, ya nje yote nayasikia. Mtoto wangu Babu Ali kakaa kibarazani pale nje anacheza na mtoto mwenzake. Mwisho wa siku kidogo watoto wakicheza, mimi si understanding ikatokea baina ya mtoto na mtoto. Mzazi wa ule mtoto mwingine alikuwa kakaa nje ya kibaraza chake, watoto wanawaona wanavyocheza, ila mimi nilikuwa siwaoni kwa sababu niko ndani ya sebule, ila maongezi nayasikia. Kilichotokea pale, Babu Ali akaniambia toka kwetu, anamfukuza toka kwetu, anafungua geti ili yule atoke. Unajua watoto. Yule mama akatoka alikotoka akakurupuka, utafikiri anakwenda kugombana na mtu mzima mwenzake aliyemchukulia bwana. Mpaka kwa mwanangu. Muangalie sura yake baya, una roho mbaya, wewe hujaji nyumbani kwetu wewe. Na ukija nitakuwa nakufukuza. Kakufanya nini mwenzako mpaka unamfukuza? Muangalie roho mbaya. Kamtoka mama, maneno amemtoka ya kumtoka.
Kwa kitu kadogo
Yaani wewe mtu mzima anamwambia mwanangu wa miaka 8, mwaka jana yo ana miaka 8.
ana roho mbaya.
Mimi maneno haya anaambiwa nane?
Umelala unahisi unaota.
Sura mbaya. Mtoto unaliangalie kwanza, una ukija na kufukuza nyumbani kwetu.
Ukasema nani?
Nilikuwa naona kwa uvivu kwa sababu nilikuwa najisikia vibaya tumbo, na unajua watoto mambo yetu yale ya soft text.
Oh, mhm.
Nikainuka kwanza nikafungua pazia sebuleni, namkuta mwanangu kakaa hivi kana vile hana mzazi. Nikasema au wewe usinitanie.
Ukatoka. Mama mjengo.
Nikaenda kuchukua mtandio wangu nikajitanda wake na kijora changu nikavaa, nilikuwa nimejifunga tungo kifuani. Nikatoka. Nikamwambia ulikuwa unaambiwa maneno haya wewe? Nikasema basi sio na wasiwasi, twende. Nikamshika mkono.
Ya mama mtindo mmoja.
Nikafungua geti. Mpaka pale nikamkuta kaka yeye na ndugu zake wawili. Nikamwambia nipe kisa cha kunitukania mtoto wangu na kumtia unyonge, kakufanya nini? Hivi watoto leo wajui? Leo hii nikutane na mtoto wako anacheza na mtoto wangu michezo ya watoto, taka kuingilia, kutaka kumchamba mtoto, unamchamba mtoto utafikiri unamchamba mkubwa mwenzio. Tafadhali naomba mtoto wangu usimwingie. Kakukosea nifate mimi mwenyewe, niambie mtoto kakosea, nitamwadhibu. Lakini sio unamkazania mtoto, unamtolea mineno utafikiri unamtolea mkubwa mwenzio. Kitu gani? Hawa watoto sasa hivi wanagombana, kesho wanakuja kuongea, alafu wote kaa hapo uso wako. Sisi tugombane watu wazima kwa sababu ya watoto wadogo, inahusu? Haiwezi kuhusu hata siku moja. Kama mtoto kakosea, muadhibu, lakini sio unamtolea maneno kwa sababu watoto na watoto wenyewe tu wamekoseana huko. Labda muona mtoto anafanya utovu wa adabu huko, amefanya kitu ambacho wewe kama mzazi kimekuwa sio sawa, unaweza ukamwadhibu, mchape fimbo mbili. Nifuate mwanne, nimemchapa mtoto wako fimbo mbili, kafanya 1 2 3 4 5. Mwenyewe nitaona hili kweli. Lakini mambo tu ya watoto mimi mwenyewe nayasikia wanagombana wenyewe kwa unaona kuja kumtolea maneno mtoto wangu mazito, utafikiri unagombana na mtu mzima mzio. Sisi majirani tusije kutafuta na ubaya.
Anakutolea macho tu hapo.
Upande wangu wa pili hamujui. Tutakuja kugombana hapa watu wazima kwa watu wazima. Umenielewa sijui? Toka siku hiyo maneno nilompa yule bibi kakaa kimya hivi, dada zake, kweli kweli tumefanya sio vizuri.
Kaka mwagiwa barafu.
Kweli hawa watoto kweli umeongea maneno haya haipendezi. Kakaa uso mdogo pale, kakondeana kama katasi, uso mdogo pitoni kubwa.
Jamani.
Toka siku ile hajaongea na mimi ninavyokuambia. Upo?
Huyu mama amekoma, arudi, arudi.
Toka siku ile hajaongea na mimi, na mimi nikasema hata sitaki kuzungumza nawe vile vile.
Mpaka leo amuongei.
Sasa hivi tunaongea, yalishapita tena.
Yashapita.
Tunaongea salamu nini, lakini alikuwa mdogo pitoni nasubiri.
Hatari. Mimi naona mtoto anapata heshima kutokana na wewe mama unavyompa heshima. Kuna wazazi wengine hawaheshimu watoto wao. Kama wewe mzazi umheshimu mtoto wako, kuna nani ambaye atamheshimu? Unakuta mzazi anasema, yani hili litoto hili hata alielewi inavyoliambia, linavaa nguo za ajabu, alisikii, linaenda huko linarukaruka, linakosa sijui, anaongea maneno ya ajabu mbele ya watu. Unakuta na wale watu hawamheshimu mtoto. Kama mimi mwanangu namheshimu, lakini kuna siku nilimsikia mtu akisema, na sio mara moja au mara mbili. Nikawa najiuliza huyu mtu nimfanyie nini? Kanizidi umri. Kuongea nashindwa. Anasema yani huyu mtoto huyu atakuja kuwa malaya mno. Mtoto mdogo anapenda wanaume.
Sio ile akili ya kitoto labda akamuona mtu anko ehe hivyo.
Anko fulani
Lakini mtu mzima anasema kwamba huyu mtoto atakuja kuwa hilo neno kwamba atakuja kuwa hivyo kwa sababu anapenda sana wanaume.
hilo neno.
Na ukimwangalia wanaoongea hivyo ni mtu mzima, ni mzazi wangu mimi. Siwezi yani wanasema mkubwa akosei, lakini utakapoongea utaonekana ni mbaya. So unabaki tu unanyamaza, unamezea. Angalau mimi sijawahi kumwambia mtu wangu neno baya hata siku moja tu, sana huyu atakuwa hivi na hivi. Juzi kati hapa mdada wangu wa kazi tulikuwa tunakunywa chai. Sasa mwanangu akawa anakula miogo, anapenda sana miogo. Akasema mimi napenda miogo, napenda maandazi. Dada wa kazi akasema hivi, na nikikua nitakuwa napika maandazi, napika na miogo. Dadangu wa kazi akadakia, ndo hivi hao Waarabu waga wasomi, wanakuwaga wajinga, wanakaa tu wanapika vidudedude wanauza. Nikamwambia hiyo kauli yako kwa mwanangu siitaki tena. Eti wanakuwaga wajinga, ndo hivi wanaishaga wanapika pika vidude wanauza. Hata kusoma elimu hamna tena hapa, hata usitegemee kama atasoma. Nilimgeukia nikamwambia kuanzia leo ni mdada wa kazi.
Subiri kwanza, mdada wa kazi.
Nikamwambia kuanzia leo hizo kauli zako kwa mwanangu sizitaki. Maana huwa na kauli mbaya ambayo utasikia hilo pepo hilo. Yaani na kauli chafu chafu ambayo hivi wewe unaongeaga kauli chafu kwa mwanangu. Alawe kuwa mimi hujawahi kunisikia hata siku moja nimeongea kauli mbaya kwa mwanangu. Kwa nini unaongea hivyo? Marufuku.
Du.
Kwani yani kwa kweli jamani.
Sasa huyu hakufai. Kama upo naye mzazi
Mtoe.
Anaongea hivyo.
anamtolea maneno hayo, ukiwa upo huko nyuma anaishi naye
Akiwa haupo ndugu yangu, huyo
Ndio naona
vipi?
mwanao amepewa dictionary tayari mambo kama yote yani
anaongeaga maneno mengi.
Huko nyuma
haya.
Yeah.
atakuwaje ukiwa wewe haupo?
Ni kumwelewesha tu, mwambie kwamba upende wa maneno
Na hivyo ndo nishamwambia marufuku kumwambia mtoto maneno mabaya kwa sababu mtoto anajengeka akiwa bado mdogo. Kile unachoongea ndo hicho hicho anakuwa nacho. Ukisema litu yangu lijinga ili litaira, atakuwa hivyo hivyo kwa sababu wewe umemnenea vitu ambavyo sio vizuri.
Sure. Na I think it's ni responsibility ya mzazi kuhakikisha kwamba mtoto wake hadharauliki. Umeongea hapa kitu kwamba kuna wazazi wengine bwana wanasema watoto wao, yani mambo yao ambayo let's say kwa sababu mzazi anakaa na mtoto anamjua mambo yake, anasema kwa watu wengine. Na mimi hiki huwaga nagombana sana na mama yangu kuhusiana na hiki kitu, na wakati mwingine huwa simwambii vitu vyangu vingi sana kwa sababu anapenda sana kuongea kwa watu wengine. So namwambiaga every day, naambia mama please, hata nikiwa namwambia kitu, yani naambia mama naomba usimwambie mtu, lakini bado ataongea. Yani kwa sababu mimi mama yangu amestaafu, so she's at home, ana muda mwingi sana, so atakuwepo kwenye simu, ataongea na huyu, ataongea na huyu, ataongea na huyu.
Wa kufanya mambo mengine.
Tumekuwa mimi na dada zangu tumekuwa na tatizo hili sana na mama kwamba usiongee mambo yetu kwa watu wengine hata kama ni ndugu. Umeona eh? Yaani wewe unaweza ukaona sawa unamwambia ndugu hiki na hiki na hiki, lakini yule ndugu anavyokuangalia wewe hivyo, unajua? Unaweza kumwambia Boke hajarudi nyumbani wiki nzima. Unaelewa? Unaambia yani yule hajarudi nyumbani wiki nzima. Umeona? Sasa wewe umemwambia ndugu Boke hajarudi nyumbani wiki nzima, maana yake kwamba hujui yule anaichukulia vipi au anaenda kumwambia mtu fulani vipi. Ni mtu mzima. Umeona? So kama sijarudi nyumbani wiki nzima, kwani tatizo kwa pesa? Si tunaongea, wewe unajua niko sawa na unajua niko wapi. So you know I'm fine. Huna haja ya kumwambia mtu mwingine hivyo kwa sababu ule mtu mwingine naye anaanza kufikiria vitu vingine. So before you know it, unaenda sehemu unadharaulika dharaulika tu ovyo kwa sababu watu wanakuwa wanajua. Au sometimes unaenda kumwambia jirani, unajua? Yaani jirani, wewe mtu jirani tutaendaje kumwambia vitu vyangu mwanangu? Yaani unaendaje kusema vitu vyangu kwa watu? So mimi that's my fight mara nyingi sana na mama because yani sio kwa ubaya. Unajua mtu akishafika utu uzima fulani sio kwa ubaya, yeye anaona ni sawa, lakini kumbe watu wengine wanavyochukulia, hata kama ndugu zako wengine jinsi wanavyoichukulia sio. Yaani kwanza anakuwa anajua mambo yako. Unaelewa eh? Mbona karudi siku fulani, sijui amekunywa pombe fulani hivi hivi au dididi, unajua wanachukulia hivyo tayari wamesha kupaint kwenye picha fulani. So hata ukienda kukutana nao yule anafanyaga hivi na hivi, yule mamake anatuambiaga anafanya hivi, yule mamake, unaelewa? So sipendi, yani sipendi kweli hilo.
Na hiyo inatengeneza mlango wa kuwaruhusu wale wengine wakuseme wewe sasa.
Na exactly. Na ndio maana mara nyingi kama ananisikia hapa, atakuwa ananisikia, anajua we fight a lot kuhusiana na hiki kitu. And sometimes naambia mimi nitakuwa sikwambii hata vitu vyangu vingine because of that, kwa sababu you go tell other people ambao haviwahusu vya nini. Mimi na wewe, mimi tunaishi mimi na wewe, yani mambo yetu yawe mimi na wewe, yani wewe ni kingie kifua, ni hifadhi kama alivyopiga kwenye TV siku ile alivyonihifadhi, umeelewa?
Mama alikaa kwenye ujasiri.
Mbele ya watu akanihifadhi, nihifadhi hivyo basi kwa
Kwamba Mwenzangu Boke.
Anafanya kazi.
Umeelewa eh?
Yeye anaweza akawa anaongea vizuri tu, yani sio kwa ubaya, ila mtu mama yake mwenyewe analalamika kila siku.
Umeelewa? Yes, exactly. Mtu mwingine exactly. Kumbe yeye ndio maana nasema kwa unajua mtu akishafika utu uzima sio kwamba anaenda kusema vibaya, but anaongea.
Ehe.
So akiongea mtu mwingine anavyochukulia. Umeona eh? Na akienda kumwambia mtu mwingine, nenda kumwambia mtu mwingine, before you know it unadharurika, unaonekana hapa kwenye TV, kumbe jirani yuko Bunju yuko anakuangalia, anasema mnamuona yule mama yake jana alikuwepo hapa akasema 1 2 3 4 5. Unaelewa eh? So
Lakini Boke mama, unajua utu uzima mtu anakuwa anarudi utoto.
true.
Ila ngoja nikwambie mwanne, muda mwingine pia sio utu uzima.
Inabidi tu kubaliane na hali.
Ila muda mwingine pia ni huka tu ya mzazi. Mimi mamangu hata sio mtu mzima kihivyo, lakini mimi pia mamangu huo ndio ugomvi wetu kila siku.
Mimi naona wa mama ndo walivyo.
Yaani ni ugomvi wetu kwa sababu
Nikukatishe, kuna mama mmoja hivi kule Kijichi, mwanae aliolewa. Sasa harusi ilivyopita akawa anapita nyumbani, yani kwa marafiki zake, katika story. Sijui mwanangu ataishije jamani. Ujue hajui kupika.
oh.
Yaani hajui kupika hata chai.
Oh.
Mimi nawaza, yani anakuwa kama anataka ushauri, watu wamshauri, mwanae hajui kupika sijui itakuwaje.
Oh. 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 Mama unawaza kwa nguvu sana mama, unawaza kwa nguvu.
Yaani anawaza, anaenda kwa marafiki zake anatafuta ushauri wamsaidieje. Ndio mama yangu mkubwa akamwambia basi ongea na mdogo wake aende akakae kule siku moja moja awe anamsaidia kupika. Kupika hajui. Sasa ndo maneno mtaa mzima, huyu anajua, huyu anajua, huyu anajua.
Ndo kashamu expose. Sasa mimi ndo mambo ambayo siyatakagi na mamangu. Yaani mimi mamangu unaweza ukamwambia tu kitu hivyo, tumekubaliana usimwambie mtu. Na akaniambia mimi cha kwake. Nikasema simwambii mtu. Haya, tumekubaliana. Mimi kisha hata ukisikia sehemu mimi dakika hizi hizi nimerudi tu nyumbani. Mama yako ametuambia. Anaanzia pale pale nyumbani kabla hata hajaenda nje. Wale tu dada zangu ambao niko nao pale sitaki wasikie, sitaki wajue nimekwambia wewe tayari.
Yeah, and you know Najma, sometimes unaweza kuwa unaambia mtu mzazi hata hutaki dada zako ajue. Mimi ndio hicho naambiaga, nawaambia mama usimwambie Dagati, usimwambie da Robin kitu. Naomba usiwaambie. Sitaki.
Jati ndo daleni wa kwanza.
Robin ndo kwanza. Alafu no. Maybe iko kitu sitaki, niachie mimi mwenyewe niwaambie dada zangu, sio wewe. So nimekwambia usiwaambie kwanza, subiri kwanza. Hey.
Sasa katika kumlinda mtoto hapo.
Amesema nisiwaambie.
Kwa hiyo msije mkasema nimewaambia kwa sababu amesema nisiwaambie. Yaani wazazi ndio yalivyo.
Alafu na yeye anasema msimwambie kama nimewaambia.
Yaani niacheni. Ehe. Kwa hiyo yani jamani kumlinda kiukweli, yani wazazi kuna muda mwingine tunakuta mama ndo kama hivyo. Umeshindwa wewe mwenyewe kunilinda mimi tunavyokuambia. Unategemea watu wa nje watashindwa kunisema mimi?
Mtaona na nyinyi mtakuwa mna watoto hivyo hivyo, unajikuta mwanao kafanya kitu
Yaani mimi nakwambia
We will learn kwa kusema kweli
unamwambia dada yako.
we will learn maana
kuna watu ambao let's say mtoto kwa kwanza inabidi upate ushauri kutoka kwa mtu.
Ehe.
Utamwambia, lakini unamwambia mtu ambaye unamwamini, mtu ambaye unajua kabisa atakupa ushauri, hata aenda kuvisambaza huko sijui nini, lakini sio, yani sio unaongea ongea. It's not good. Mtoto wako muhifadhi, mtoto wako yani mlinde mtoto wako.
Ukimlinda mtoto wako huwapi nafasi wa nje kumwambia chochote kile. Sasa ukisikia kule yani mama yako
Kumdharau.
Kumdharau, yeah.
ametuambia hujui kupika, bado hujui tu kupika wewe jamani. Hata una pa kukimbilia, unabaki tu unaangalia utachokumiliwa.
Mtoto wako you have kumlinda hata kama ni bomu, hata kama ni bomu la hatari, mlinde yani.
Ni wa kwako huyo. Mimi kwa kweli nimependa Monalisa alivyoamua kumlinda mwanae na yale maataka kabisa.
Ukimpenda utamlinda.
Kabla hujaondoka festival package.
Na tunawakumbusha jamani, Festival Package EastAfricaTV na redio tunawapa punguzo kubwa sana la bei nyinyi wafanyabiashara ambao mnataka kutangaza na Dadas, lakini mlikuwa mna ndoto labda matangazo yenu kutoka East Africa TV na East Africa Radio, mlikuwa mnahisi kwamba hamna hela ya kutangaza, bei bajeti yenu kidogo ni kidogo finyu, tumewapa punguzo kubwa la bei kulingana na bajeti yako. Sasa kuna bando tofauti kama bando la simu unavyojiunga, na sisi tumekuwekea bando tofauti. Kuna mabando matatu. Kuna bando la kwanza ambalo wewe unaweza kupata matangazo 20 ya redio, lakini unaweza kupata matangazo 20 ya TV na unaweza kupata 10 ya redio, lakini pia unaweza kupata matangazo 5 kwenye mitandao yetu ya kijamii, lakini kama hiyo haitoshi utapata na interview moja kama bonus. Hilo ni bando la kwanza. Lakini bando la pili unaweza kupata matangazo 10 ya TV, ukapata matangazo 5 ya redio, ukapata matangazo 3 ya kwenye mitandao yetu ya kijamii. Hilo basi unaona alikuweza. Kuna la tatu, bando hilo la tatu ambalo wewe unaweza kupata matangazo 5 ya kwenye TV, 3 ya kwenye redio na 1 kwenye mitandao yetu ya kijamii. Sasa why sasa hivi? Kwa sababu hii ofa itaisha tarehe 15 Januari 2021. Piga simu namba 0787633313. Right.
Haya, basi sawa, tunaenda mapumziko mafupi, halafu tunarudi hapa na soga yetu ya pili.